Huu ni ujumbe mzito ambao umeachwa na Dida Shaibu Ninja ambaye amefariki tarehe 4 mwezi wa 10 mwaka 2024 katika hospitali ya Muhimbili. Dida ambaye alikuwa ni mtangazaji wa kipindi cha Mashamsham Wasafi Media ameuacha ujumbe mzito sana ambao umeshtua watu wengi, na watu wengi wangependa kuendelea kujifunza kutokana na maneno mazito ambayo aliyaongea kabla ya kufariki. Katika kipindi chake Dida amefanya kazi sehemu mbalimbali. Amefanya kazi Clouds, vile vile kaja akafanya kazi Wasafi TV. Lakini maisha yake yalikuwa ni fumbo tosha, na maisha yake yalikuwa ni funzo kubwa kwa wanadamu wote ambao tumeyashuhudia akiwa anayaishi. Wengi sana tulitamani tuendelee kumuona, wengi tulitamani tuendelee kufaidi kile ambacho alikuwa amebarikiwa na Mwenyezi Mungu katika maisha yake aliyoyaishi kwa takribani zaidi ya miaka 42 tangu mwaka 1982 alipozaliwa mpaka mwaka huu alipokuja kufariki. Wengi walikuwa wanajifunza katika maisha yake hasa ya utangazaji. Dida amefanya vipindi vingi vya ndani na vile vya nje ambavyo vilikuwa ni activation ya sehemu mbalimbali, media kuzikuza na kufika mbali. Alikuwa ni mtu wa watu sana ambaye aliufikia mtaa na kila mtaa aliokuwa anauendea ulikuwa unaitikia. Moja ya kitu kikubwa ambacho alikuwa anakifanya Dida ni kuinteract na watu, kuingiliana na watu na kuishi nao vizuri. Upendo mkubwa alioonyesha umeshtua Watanzania wengi, mpaka msiba wake umewahuzunisha sana Watanzania walio wengi, na wengi wangetamani aendelee kuishi, lakini tunakubali kwamba kazi ya Mungu haina makosa. Wakati akitangaza katika kipindi cha Mashamsham pale Wasafi Media, alifanya kazi kubwa sana na kiasi kwamba alivuna mashabiki wengi sana ambao walimpenda na ambao kwa hakika leo hii wamehuzunishwa sana kuto kuwepo tena katika haya maisha yetu ambayo tunamsikia. Anatuachia ujumbe mkubwa Dida kwa kusema kwamba maisha ni haya haya, tufanye kazi kwa juhudi. Aliwahi kuulizwa na mtangazaji mmoja kwamba kuna wanadamu wanakusema sana, wewe unachukuliaje hayo maneno? Wapo wanaokusema vibaya, wapo wanaokuponda kwa kazi yako unayofanya, wapo ambao wanakuchamba. Dida amewahi kujibu kauli moja ambayo ni kauli kubwa na kila mwanadamu inatakiwa aishike na ielewe, na huu ndio ujumbe mzito ambao ameuacha katika maisha yake. Anasema wanadamu wamemsema tangu akiwa tumboni mwa mama, kwa hiyo hawezi kuhofia tena kusemwa akiwa mtu mzima. Maisha ni vile unavyoyapanga na maisha ni vile ambavyo unaishi na watu. Kifo ni fumbo. Hatuna uhakika hasa kaugua kwa muda mrefu kiasi gani, lakini kwa taarifa ambazo tumezipata mwishoni ni kwamba alizidiwa na akapelekwa katika mashine ya upumuaji kwa ajili ya ugonjwa wa moyo ambao hauwezi ukatajwa zaidi na mtu anayetangaza, ila wale wataalamu waliokuwa wanamhudumia wanaweza kuutaja vizuri kabisa kwamba ulikuwa ni ugonjwa gani. Ni magonjwa ya mtindo wa kimaisha ambayo vile vile watu tunashauriwa, hatuna uhakika hasa ni lipi, lakini wataalamu huwa wanashauri kwamba matatizo ya moyo mengi yanasababishwa na mtindo wetu wa maisha, vyakula tunavyokula na labda mazoezi tunayofanya na vinywaji tunavyokunywa vinaweza vikasababisha aina fulani ya ugonjwa wa moyo, hasa vitu ambavyo vinahusiana na sukari, wanga na mafuta. Hatuna uhakika zaidi hasa ni kipi ambacho kinaweza kikawa kimemkuta mwenzetu, lakini kwa kuwa sisi tunaobaki duniani ndio watumiaji wa hivyo vitu, vitu vyenye sukari, vitu vyenye wanga na vitu vyenye mafuta, tunaweza tukaendelea kujifunza zaidi namna ya kuepukana na hilo jambo, ili siku moja basi hata ikitufika, tunajua mauti hatuwezi kuyakinga kwa namna fulani, lakini angalau isiwe kwa tabu sana. Mfano mkubwa ambao ametuachia Dida ni kuhusiana na kuheshimiana na watu. Watu mnaweza mkacharuana, lakini baadaye ombaneni msamaha na muishi pamoja. Watu wengi ambao wanaweza kawa walikuwa na ugomvi na Dida, kwa kawaida unaweza kawa haukudumu, kwa kuwa yeye alikuwa ni mtu wa kujishusha na kuelewana na watu. Kwa hiyo watu wengi sana ambao walikuwa jirani naye wanamuelewa kwa undani zaidi kuliko wale ambao walikuwa wa pembeni yake. Maisha yetu ni fumbo, hatujui ni lini Tunaenda na lini tunabaki. Unaweza ukawa msikilizaji sasa hivi unasikiliza, lakini kumbe kesho unaenda. Unaweza ukasema mimi siendi, lakini Mungu akasema njoo, unaenda. Ukasema labda nitafanya hivi kwa ajili ya kujikinga, Mungu akakwambia njoo, unaenda. Anaweza ukasema labda mimi nitajitahidi kwa zaka na sadaka kuhakikisha sitendi maovu na tenda mema. Mungu akakuita kwambia nimeipenda sana kazi unayoifanya, lakini njoo, unaenda. Ukasema labda kwa kuwa tupo mwishoni mwa mwaka naweza nisife, lakini Mungu akakuita leo, njoo, unaenda. Hatuwezi tukajua ni nani ataondoka. Inawezekana hata sasa hivi baada tu ya kuzima hii video unaenda. Huwezi ukajua ni muda gani utaondoka. Kikubwa ambacho huwa tunaombeana siku zote ni kuombeana mema na kuombeana kwa muda mrefu ambao tutauishi hapa duniani. Wanasema wanadamu tunafikiri tutaishi kwa muda mrefu zaidi hapa duniani, lakini miaka yetu ni michache sana. Aina ya maisha yetu tunayoishi hapa duniani ni mafupi sana. Maisha ya mwanadamu ni mafupi, vitabu vya Mungu vilishaandika hivyo. Japokuwa sisi huwa tunaona ni muda mrefu, lakini mwanadamu muda wowote ukiitwa unaenda, unaenda. Ujumbe mkubwa ambao anatuachia Dida ni kufanya kazi to the fullest. Mmoja wa watu ambao wamekitumia kipaji chake, sauti yake kwa nguvu kubwa zaidi. Inawezekana Dida naye ni mmoja kati ya watu. Alijitoa kwa nguvu zote kuhakikisha sauti yake inasikika kwa kila ambaye angekuwa mpenzi wa kusikiliza. Alihakikisha anaonyesha nguvu zake zote anaziwekeza katika kazi, kitu ambacho kilifanya akafaidi kwa nguvu zake zilizozifanya na kufaidika alivyofaidika akiwa katika ulimwengu huu. Tunazidi kuwaombea wale watu wa jirani yake zaidi, tunawaombea angalau wepesi katika mioyo yao, wasiumie sana. Tunajua sisi wanadamu kifo hakizuiliki, lakini Mwenyezi Mungu akitaka lake analitaka. Kuna mfano mmoja wa hadithi unaweza ukaikumbuka kwamba kuna mama mmoja aliamua kutoa taarifa kwa mumewe baada ya kufiwa mtoto wake. Akamwambia, mume wangu, hivi jirani yetu akienda kuazima kitu kwa mtu, alafu yule mtu mwenye nacho akakitaka, je, aliazima na haki ya kukizuilia? Mume wake akamwambia, wewe unayeazima huna haki ya kukizuilia hicho ulichoazima. Akamwambia ndiyo. Basi inashangaza sana kama mtu anaweza kung'ang'ania kitu ambacho umeazimwa. Ndicho ambacho tumepewa wanadamu. Wanadamu tumeazimwa uhai. Uhai tulionao tumeazimwa na Mwenyezi Mungu, na muda wowote anaweza akauchukua akatufanya vile anavyotaka. Nguvu yetu, ujanja wetu ni pale tunapopumua. Pumzi zikishakata, basi ujanja wetu huwa ni kuisha kazi. Ndio maana katika maisha yetu haina haja sana ya kusikitika, haina haja sana ya kugombana na watu, haina haja sana ya kuwa na chuki, haina haja ya kuwa na wivu, kwa sababu hujui maisha yako hasa ni lini yatafikia mwisho. Hizo chuki unazozifuga dhidi ya mtu fulani, hujui ni wapi utazitumia, kwa sababu inawezekana ukanifugia chuki mimi leo, kesho unaenda ukafuga chuki kwa mtu mwingine, kesho unaenda. Hiyo chuki yako inafaidika nini? Basi mwanadamu mwenzangu tu, kupitia hiki kifo, kupitia hii safari yetu ya mwezi yetu ya mwisho, tujifunze katika kubadilika na kujifunza zaidi kwamba sisi wanadamu muda wowote tunaenda,